Endelea. Jana tulisoma kuhusiana na jiko la mkaa, tukaona na sehemu za jiko la mkaa. Nani anakumbuka baadhi ya sehemu za jiko la mkaa? Kuhusiana mafiga matatu. Badra, Mlango wa jiko.
Mlango wa jiko.
Nifati vitundu. Sawa. Sasa leo tunajifunza namna gani ya kutumia jiko. Tunaitumiaje ile jiko la mkaa nyumbani? Kama kuna jiko la mkaa, unawezaje kulitumia katika mazingira salama? Cha kwanza anasema hakikisha mkaa haujai kuzidi mafiga. Kuna mafiga pale juu. Kwa hiyo unapoweka mkaa wako usijae mkaa mpaka mkaa ukavuka mafiga. Sawa? Mkaa unatakiwa uwe sawa sawa na saizi ya nini? Mafiga, kiasi kwamba kama utachukua sufuria yako ukiweka katika mafiga iweze kufanyaje? Kukaa. Ila mkaa ukizidi mafiga, maana yake sufuria haiwezi kufanyaje? Kukaa, itakuwa ina nesa nesa. Kwa hiyo anasema hakikisha mkaa haujai kuzidi mafiga. Pia weka jiko sehemu ya wazi kwenye mzunguko wa hewa safi ya kutosha. Na jiko unapolitaka kulitumia au unapoliweka sehemu gani ambako unaweza ukapikia ni katika mazingira ambako hewa safi inaingia kwa kiasi kikubwa. Sio unaweka katika mazingira ambako chumba kimebana, hewa ni ndogo na wewe unakaa humo humo unapika. Si vizuri. Kwa nini si vizuri? Anasema usitumie jiko la mkaa kwenye chumba kilichofungwa madirisha na mlango. Usitumie jiko la mkaa kwenye chumba kilichofungwa madirisha na mlango. Kufanya hivyo kunahatarisha nini? Kufanya hivyo kunahatarisha kwa sababu mkaa ukiwaka hutoa gesi ya kaboni monoxide. Sema kaboni monoxide.
Carbon monoxide.
Kwa hiyo mkaa unapowaka, unapoungua, ule moshi unaotoka, gesi inayopatikana pale ni gesi ya carbon monoxide. Gesi ya carbon monoxide ina athari gani katika afya yetu? Gesi hiyo ikiingia mwilini hutengeneza sumu ambayo husababisha kifo. Kwa hiyo gesi hiyo ya carbon monoxide ikizidi kwa kiasi kikubwa, ikiingia mwilini inaenda kushikamana na damu na kusababisha sumu kutokea ndani ya mwili na kusababisha kifo kwa mtu husika. Ukishatumia, ukishamaliza kupika, unahitaji kulisafisha jiko lako ili lisiwe chafu, ili kesho ukilitumia liwe katika mazingira salama. Sasa kuna namna ya kusafisha jiko la mkaa la bati. Namna ya kusafisha jiko la mkaa la nini? La bati. Kuna hatua. Hizi hatua maana yake unatakiwa ufuate hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu kama zilivyopangwa. Sio uanze hatua ya mwisho kabla ya hatua ya kwanza. Kwa hiyo tunaposema hatua, maana yake unatakiwa uzifuate kama zilivyo. Tunaelewana? Hatua ya kwanza anasemaje? Hatua ya kwanza anasema toa majivu katika jiko la mkaa. Kwa cha kwanza kabla ya kufanya kitu chochote unatakiwa utoe majivu. Mkaa ukishaungua unatengeneza majivu. Yale majivu yanakuwa yapo wapi? Chini pale kwenye sehemu ambako kuna mlango wa kupitishia hewa kwa chini ndio kuna majivu. Kwa hiyo unatakiwa uyafanyaje majivu? Uyatoe. Tunaelewana? Hiyo ndio hatua ya kwanza. Baada ya kuyatoa majivu, unachotakiwa kufanya ni nini? Kuchukua kitambaa kimoja, loanisha kwenye maji ya uvuguvugu. Unachukua kitambaa chako kimoja kisafi, utaloanisha kwenye maji ya vuguvugu. Maji ya vuguvugu ni yale maji ambayo yana joto joto kidogo. Baada ya kuloanisha kitambaa chako kwenye maji ya vuguvugu, paka sabuni na kamua. Utapaka sabuni kitambaa chako. Baada ya kupaka sabuni kitambaa chako, utakikamua, maana yake mapovu yatafanyaje? Yatatoka. Baada ya kufanya hivyo, hatua ya kwanza tumetoa majivu. Hatua ya pili tumechukua kitambaa tumekiloanisha katika maji ya vuguvugu, baadaye tukakipaka sabuni. Hatua ya tatu utachukua kitambaa hiko ambacho kilipakwa sabuni na ukakikamua, uchukua kitambaa hicho na ufute jiko kwa nje. Utachukua kitambaa hicho utafuta jiko lako kwa nje. Sawa? Kwa sababu ukishapika, kama unapika mchuzi, kuna maji maji yamedondokea, kama ni ugali, uji uji umedondokea, kwa hiyo utasafisha kitambaa, utasafisha sehemu yako ya jiko kwa nje ambako kuna bati. Baada ya kusafisha kwa kitambaa hiko hiko, utachukua hiko kitambaa utakisuuza. Suuza kitambaa kisha kamua na kusafisha jiko ili kuondoa sabuni. Kwa hiyo utachukua kitambaa utakisuuza, afu utakikamua, afu baadaye utaenda kupangusa tena sehemu yako ya jiko kwa nje ili kuondoa sabuni ambayo itakuwa imebaki katika hiyo sehemu ya bati. Baada ya hapo, hatua inayofuata anasema chukua kitambaa kikavu. Kwa hiyo kitambaa kile tayari ushamaliza kukitumia, unatakiwa uchukue kitambaa kikavu kwa sababu sehemu yako ya jiko ya nje itakuwa ina maji maji. Anasema chukua kitambaa kikavu na kausha jiko. Chukua kitambaa kikavu na kausha jiko. Unachukua kitambaa chako kikavu ambacho hakijaloa hata kidogo, unaenda kupangusa katika sehemu yako ya nje Ya jiko. Na hatua ya mwisho baada ya kupangusa sehemu ya nje ya jiko likaonekana limekauka, anasema liweke jiko sehemu safi na salama. Unatakiwa uchukue jiko lako ukalihifadhi katika sehemu safi na salama. Kwa hiyo hizi ni hatua za kufata ukiwa unahitaji kusafisha jiko lako la mkaa lililotengenezwa kwa bati nje. Tunaelewana?